Atuamini, najua 2027 tutakuwa pamoja. Mungu atubariki, awabariki nyinyi wote. Nikimalizia, asanteni sana.
Hey, DJ, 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 tunamaliza na maombi. Tunamaliza na maombi alafu tunatoka tu. Tumemaliza. Asante sana. Pastor, tunaomba utuombee. Haya.
Amen. Hallelujah. Silent kidogo tu tumalize na maombi tafadhali wenzangu. Nataka mahali huko chukua tu muda hii tunapomalizia na maombi. Wacha tuombe, wacha tuombe kidogo tu. Wacha tuombe. Tuweke mfalme wetu kwa maombi. Nimekuja kuwakilisha baba ya memba ambaye amebaki. Haleluya. Amesema kwamba kuna baba wanne, lakini baba wake mmoja aliye mbinguni ndiye amebaki. Bwana asifiwe. So nimekuja kuwakilisha baba ambaye amebaki. So sote tuwe silent ili tuombe Mungu. Wacha tuamini Mungu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo tunakushukuru mfalme, tunasema ni asante kwa sababu ya sherehe hii ambayo tumekuwa na umekuwa pamoja na sisi. Baba, tumechagua kiongozi wetu wa vijana, tunachukua kiongozi huyu tunaweka mikononi mwako. Pasipo wewe hawezi kutulinda. Tunaomba roho yako iwe pamoja naye Baba, tembea naye mahali popote ambaye ataenda. Jehova, mupe utukufu, mupe uzima. Hakuna uchawi itakayolengwa juu yake na ikafaulu. Baba, mtie nguvu, mupe kibali mahali popote. Asante, maana kuna aliye kama wewe. Tembea na maisha yake, muonekanie. Watu hawa wote wamemchagua yeye. Baba, pasipo na wewe Chikuzee ataweza kutuelekeza. Mupe ulinzi, mupe kibali. Asante, maana unazidi kutenda mema. Mupe neema na umwelekeze Jehova. Watu wote kwenye uwanja hii ninaweka chini ya miguu yako, wazidi kuwatendea, kuwabariki. Tunapowachana mahali hapa, tunawachana kimwili, kiroho tuko pamoja. Zidi kubariki wafalme wa mahali hapa, zidi kubariki kiongozi yeyote mahali hapa, wape neema na kibali, na jina lako litainuliwa, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Sema amen. Amen.
Kwa majina mimi naitwa Edwin Omondi aka Chikuzee. Mimi ndio youth leader Busia, na tunasema hii siasa yenye tunaenda 2027, vijana tunataka kuweka pamoja na tuamue kiongozi yetu ni hivi. Sisi tuko mahali pamoja, wakisema ni right tunaenda right, hakuna mahali popote pa kutoka mtu yoyote. Na vijana yenye mimi naomba, hakuna sahii mwanasiasa anatutumia.
Hakuna kutumika, hakuna kutumika saa hii.
Wewe tulieni kwanza. Tuelezee kidogo tu kuhusiana labda vijana mmekuwa mkitumika katika siasa. Labda mmeanza kuacha haya maneno na mnaanza siasa safi.
Saa hii tumeanza siasa safi na hatuwezi tumika tena na mtu yoyote. Ati tunaenda kuvuruga mwingine, mwingine aongee maneno yake aende. Hatuwezi tumika. Tumesema
Je, ameweza amekuwa akiwasaidia?
Hajai tusaidia na hatumtambui kwa sababu alienda mahali wakampatia yake 30% akajiondoa akakimbia, na mpaka sasa hatujai muona. Ndiye amerudi kuambia vijana, vijana sasa hivi wameshasema yeye hatumtambui, mimi ndio natambua kama kijana. Na kijana yote kama wewe ni mwizi, hatutaki udhulumu wa wazazi wetu hapa town. Sisi tumesema kuanzia Siako mpaka Changara, Busia ni moja. Hakuna mwana siasa yoyote kutuambia huyu ni Mteso, huyu ni Mluhya, hiyo yoyote hakuna.
Tupate kiongozi mwingine. Tupate kiongozi mwingine huyu. Moja, unga tu mkono chenye amesema.
Ya, kwa majina naitwa Victor Duoro Odinga. Mimi ndo kiongozi wa vijana wa Cross Border Traders. Kiongozi wangu ambaye ni youth leader akiwa chini yangu pia. Na sisi kama vijana, nadhani vijana ni wengi na vijana wanatumika sana, ni rahisi kuwa convince. Na sometimes wanasiasa wetu wanatuchukulianga hiyo advantage kufanya hivyo. Wakati wanakuja vijana hao na magari zao wanaenda shughuli zao, wakimaliza vijana wakikuja unapata bado analia tu kile ambacho alitarajia labda hajapata. So sisi kama vijana tulikuwa tuna ile wito kwamba tuitane nyuma na tuseme kweli, kama hata ni mmoja wetu atapatikana katika serikali kuu, sisi wote tutakuwa tumewin. Sisi wote serikali haiwezi tuandika kama vijana wote, lakini tukipata hata wawili watatu wakuwa huko ambao watakuwa muhimu, itakuwa imepunguza majukumu. Ile shughuli ambayo tungefanya sisi wote kama group, at least yule mmoja wawili atakuwa ametupunguzia. So tukawa tunahimiza vijana kwamba umoja wetu ndio nguvu yetu.
Kuna mrengo ya kisiasa, pengine mtacontrol aje kuona kwamba mnakuwa kwa timu moja?
Kama vijana sisi tunataka wanasiasa wale ambao watatuelewa. Hatutaki kwamba watuajiri sisi wote kama vijana, lakini watuelewe. Kwa hiyo percentage yenye wako nayo, at least sisi pia vijana wetu wakuwe pale, na vijana wetu wakiwa pale, at least to win for your brother is a win. Viongozi wa vijana ambaye yupo ambaye alikuwepo, tulikuwa naye imani mwanzoni, ambapo naye imani yetu kwake ni kama yeye hakuitilia maanani venye tulitarajia, kwa sababu tulitaka hata tumsikize atueleze, lakini hatukumpata. So tukaona at least tunaendelea kudidimia zaidi, tukaamua tu tukuwe na kiongozi wetu pia ambaye pia yule ambaye amekuwepo atakuwa chini yake na yuko karibu tayari kumsikiza. Hatuna ubaguzi, hatuna naye ubaya. Akija nyumbani hapa ndo penye anafaa kuwa.
Tupate gender, tupate gender.
Kutoka kwa chairman, youth leader mwenye yako sasa, hauhudumii vijana wa Busia peke yake kama Busia Town, unahudumia kuanzia kule Changara hadi Teso, jinsi ambavyo inasemekana. Na Changara hadi Teso kuna kule ndani kabisa ambapo labda hata wajui ni nini inaendelea. So bidii yako na ile kujitolea ndio itafanya pia na kule chini na kule juu wote waelewe kwamba kuna kiongozi wao. Serve Busia as a county, serve Busia as your people.
Tupate gender, tupate gender. Sio gender. Mama kuja pia tuelezee tu.
Hapa
Vijana wamekuwa wakiachwa nje kwa siasa na leo hii mmetangaza kwamba huyu ndio kiongozi wenyu. Je, mnampa majukumu gani? Na vile vile serikali kwa imewaacha nje. So nyinyi kama vijana hapa Busia mnasemaje? Sauti.
Sisi kama vijana hatuongelei vijana kama vijana tu. Sisi wote vijana tunakuwa both genders, tunakuwa kama wanawake na wanaume. Unajua tukiongea vijana, kuna wengine ambao wanaelewa hii kitu vibaya, wanaielewa kama vijana wote, vijana ndio wanafaa kukua, lakini sisi wote ni genders, both genders, tuko wamama na wababa. Nikiongelea about huyu mwenye amesimama hapa, mwenye anataka hii kiketi ama
Mmechagua.
Mwenye tumechagua saa hii kama Chikuzee ni mtu ambaye ni roho safi na mtu ambaye huwa hachagui watu. Ni mtu ambaye anaweza simama na wewe na ni mtu ambaye anasimama na wewe kwa hali mbaya ama kwa hali nzuri. So mimi naomba wenye wako huku wote na wenye wako nje, mimi naomba wenye hawajahudhuria wasikie hii. Huyu ni mtu ambaye anaweza simama na wewe wakati wa hali mbaya na hali nzuri. Hiyo ndo naweza ongelea.
Sasa wamsupport.
I'm supporting this guy.
Na kwa kauli moja mmesema Kwa kauli moja mmesema mnaanzisha siasa safi ya vijana.
100%. Tunaanza siasa safi ya vijana na sio ati kuna wenye waelewi hii kitu. Nataka nifafanue ya kwamba sio vijana, tuko wamama na wa baba wote. Usiseme we ni baba sasa ukuji kwa hii muungano. Tuko wote na tunawakaribisha nyinyi wote, na tumeanza siasa safi this 2026. Asante.
Good. Thank you.
Nakupigia simu. Nenda mniachie ndani.
Victor, nitumie rudio hiyo.
Nakupigia simu.
Saa hii wacha tu anitumie kenye iko hiyo.
Si watu